Alianza kuzunguka, and you see Isaac Ruto, yeye si mtu ati wa kuongea na kunegotiate na watu, analazimisha watu. Ati anatulazimisha ya kwamba if you do not support Hillary Barchok, you should also not support Isaac Ruto. And you see the people
Now there is an interview ambayo alifanyiwa aliyekuwa gavana, anazungumzia Isaac Ruto wa Bomet County. Now and nimeona mastori mingi sana zimekuwa zikitrendi sana ama watu wameweza kuzungumzia hiyo. Kumbuka gavana huyu amekuwa and kiongozi wa kwanza tunaweza sema kutoka South Rift kuweza kuinteract na mavijana na kufanya live interview sana sana katika mtandao wa TikTok. Hakuna kiongozi mwingine ambayo tumeweza kuona akifanya interview katika ile live TikTok, hatujaiona mwingine. So amekuwa kiongozi wa kwanza, tunasema at least anaelewa vijana wanataka nini. Ukiangalia saizi mtandaoni utapata ni vijana sana sana wanatumia mitandaoni. Ukiangalia kitu kama TikTok. So ilikuwa ni wakati mwafaka sana kwake kuinteract na watu wengi ama kuinteract na vijana. Alright? Now and so aliweza kuuliza maswali mbili tatu. Kama unavyojua, kwa mara ya kwanza ukihost mtu kunakuwa na some challenges, wengine anataka kuuliza hii, mwingine anataka kuuliza hii, maybe mtu mwenye anaongoza hiyo haoni hii, anaona hii. Sasa kumetokea mambo mingi sana, but tunazungumzia ni story ambayo kuna content creator pia ameweza kuzungumza na akasema hakuweza kuingia katika hiyo live, hakuweza kuingia katika hiyo TikTok live kumuuliza huyo kiongozi maswali mawili matatu. Sababu gani? Anasema huyu kiongozi kwanza atuambie ni kwa nini anataka sisi tumsupport mtu mwenye hatupendi. Kauli hii imekuwa ni kauli ingine kali sana. Kumbuka huyu kiongozi nazungumzia Isaac Ruto, kuna siku alisema kama unanitaka lazima umsupport aliye msupport gavana wa sasa, nazungumzia Barchok. So anasema, anawaambia watu sasa, ukitaka kunipigia kura kama gavana wenyu lazima msupport Barchok. Sasa hiyo swali liliwaudhi sana watu wengi na ameweza kuzungumzia hilo. Sasa hii leo nataka nikuachie usikize alichokisema kuhusiana na hiyo, na kikubwa usisahau kusubscribe kwa FERO7 TV updates.
Wakati uliorganize hiyo interview ya the former governor Isaac Ruto wa Bomet County, I actually intentionally did not attend. Mimi sikutaka kuparticipate in the interview, and these are my reasons. I do not know if they are valid with you, but these are my reasons. I do not want to participate in an interview na mtu mwenye ameanza kutuambia ati to support Hillary Barchok akuwe senator. My problem with Isaac Ruto is alianza kuzunguka, and you see Isaac Ruto, yeye si mtu ati wa kuongea na kunegotiate na watu, analazimisha watu. Ati anatulazimisha ya kwamba if you do not support Hillary Barchok, you should also not support Isaac Ruto. And you see the people of Bomet County, uliza in all corners of Bomet County, wanajua Hillary Barchok is incompetent and very corrupt and actually extremely evil. So ukiniambia ati to support candidate mwenye, you see, he is governor, anaiba saa hii, alafu unataka yeye akuja akuwe senator, wewe ndio ukuwe governor, ndio akuwa anakuoversee, ana oversee kazi yenye unafanya, then that means you want a senator who is a thief.